Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yawachia huru wafungwa wasiopungua 160 ndani ya gereza ya Makala. Kivu Kaskazini. Polisi na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yawakamata wahalifu wasiopungua 15 wanaosumbua kuua na kuiba watu ndani ya jiji la Goma. Biakato. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na majeshi ya Uganda UPDF yaweza kuwasafirisha wahalifu wa ADF waliokamatwa katika mapambano kati ya FARDC UPDF na makundi hayo ya kushikilia silaha kutoka Uganda ADF ndani ya kijiji cha Biakato huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Kinshasa ambako serikali kupitia Wizara ya Sheria inaongozwa na Waziri wa Sheria Bwana Constant Mutamba, baada ya kuona jinsi nchi inavyoendeshwa ndani ya gereza, imeweza kufanya chini juu ili kuweza kuachia wafungwa wasiopungua 160 kutoka ndani ya gereza ya Makala Kinshasa. Waziri wa Sheria Bwana Constant Mutamba ameendesha zoezi ya kuachia wafungwa huru wale ambao wanaonekana kwamba kesi zao ni za kusingiziwa na wale ambao wameweza kufungwa ndani ya jela kinyume na utaratibu. Wafungwa hao kati yao kunaonekana wale ambao wako na afya mbovu, ambao walikuwa ni wagonjwa, na wengine ambao pia ni vichaa wenye kupungukiwa na akili. Waziri wa Sheria Bwana Constant Mutamba amesisitiza kwamba kuachiwa kwao huru ni kwa bure na wala sio kwamba wamelipa pesa ama mtu yeyote anaachiwa bure, sio kwa kutoa rushwa ili aweze kupewa uhuru wake. Itafahamika tu ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika utawala wa Joseph Kabila, utawala wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mambo mengi yalikuwa yakifanyika ndani ya magereza, huku majaji wakiwafunga watu pasipokuwa na hatia. Unakuta yule mwenye kesi ndiye yule mwenye sheria anashindwa kesi na yule ambaye alikuwa hana sheria ndiye anapewa kuweza kushinda kesi. Ni kutokana tu na udhaifu wa kifedha, umaskini ambao unawatesa Wakongomani walio wengi. Kwa hiyo sheria ya Kongo ilikuwa yule mwenye fedha ndiye anayo sheria mkononi, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kidogo, maana waziri wa sheria Bwana Constant Mutamba amekuja na mabadiliko ambayo hapo awali yalikuwa hayawezi kufanyika. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Polisi ikishirikiana na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeweza kuwakamata wahalifu, wanyang'anyi, wauaji na wabakaji ndani ya jiji la Goma wasiopungua 15 na hivyo kuwatambulisha mbele ya raia na mbele ya vyombo vya habari ndani ya jiji hilo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Goma umekuwa ni mji ambao una mambo mengi na vitu vingi sana vinafanyika, huku mauaji ya hapo kwa papo yakiwa yanazidi kuendelea ndani ya jiji hilo la Goma, na wanaosababisha mauaji yao ni vijana wanaoshikilia silaha kinyume na utaratibu, na vijana ambao ni wezi wavuta bangi, na hao hao ndio wanaobaka ndani ya jiji la Goma na kufanya mji huo kuishi katika wasiwasi na wananchi kutokuwa na amani ya kutembea usiku hata kwenye shughuli zao za kawaida. Baada ya mauaji ya watu kadhaa, serikali imeweza kufanya mpango na hivyo kuanza msako wa mtaa kwa mtaa kona kila kona, kata kwa kata, na kuweza kuwadhibiti vijana wasiopungua 15 ambao wamewakilishwa mbele ya serikali, mbele ya vyombo vya habari, na hivyo kusubiria hukumu yao kutoka kwenye mahakama ambayo ina uwezo wa kuwahukumu watu wanaotumia silaha katika uporaji, wizi na ubakaji. Huku vita ikizidi kurindima Kivu ya Kaskazini na maeneo mbalimbali ndani ya mji wa Goma, hali ya usalama ya wizi ikiwa inaendelea. Wananchi walioingiliwa na kuweza kuibiwa mali zao wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba wahalifu wao wanapewa hukumu inayowastahili na sio kuwaweka alafu kisha baada ya siku kadhaa waje kuwaona tena wanazunguka mtaani. Maana hivyo ndivyo sheria ya Kongo ilikuwa ikitumika miaka kadhaa iliyopita. Hii ni Baraka1 TV. Na moja kwa moja baada ya kutoka Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma, na tujielekeze huko Biakato ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC imeweza ikishirikiana na UPDF wameweza kuwadhibiti waasi wa ADF 52 na wengine 70 kuweza kukamatwa mateka na hivyo kusafirishwa kutoka ndani ya Biakato na kupelekwa sehemu ambako wananchi wanaamini kwamba wanakwenda kuhukumiwa, na wengi wanaitaka serikali iweze kuwanyonga ili uwe mfano kwa waasi wengine. Biakato. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakishirikiana na majeshi ya Uganda UPDF wameweza kuwadhibiti waasi wa ADF 52 na wengine 70 kukamatwa mateka na hivyo kuweza kuwasafirisha ndani ya ndege kuwapeleka kusikojulikana. Baadhi ya wananchi wanaamini kwamba kukamatwa kwao na kupelekwa kwao wanakwenda kunyongwa, na wengine huku wakiwa wanaitaka serikali iweze kuwapa wananchi waweze kuwashughulikia kwa kuwachoma moto. Maana ADF wameaminika sana katika uporaji, mauaji na ubakaji, na huku wananchi wakiwa wako na hasira kubwa na watu hao ambao wanawatesa wenzao pasipokuwa na hatia. Hebu tutizame hii hapa jinsi walivyokuwa wakisombwa ndani ya magari na kupakiwa ndani ya helikopta za kijeshi kupelekwa kusikojulikana.
Famille njo bale banabaleta banalu, njo bale banabaleta famille, banabaleta njo bale banda baingiza mu hélicoptère, njo bale bamai banalu. Hapa tuko Biakato, hapa tuko Biakato, ku stade ya Biakato. Ndiyo tuko ku stade ya Biakato hapa. Banalu bale bebalibania mitume, bebalibania mitume, njo bale biko na baingiza mugari, njo bale, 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 njo bale famille, njo bale banalu, njo bale famille banabashukisha bina baingiza mu hélicoptère, banataka babeba bamama na batoto, bamama na batoto, Bamama na batoto njo bale. Tuko kambali kidogo, tuko kambali kidogo, Tuko kambali kidogo. Famille njo bale, njo bale, njo bale, njo bale banabaingiza na bablessés, kuko balelumia mu masasi, babebe mutu na babebe manake unakosa miko namna gani? Unaona njo bale bi unababeba bi unabaingiza mu hélicoptère, njo bale nalu njo ile nalu njo bale, njo bale nalu njo ile biko naingiza mu hélicoptère, nalu njo ile benye biko natutesa bale, njo bale biko natutesa, njo bale biko natuua, njo bale, njo bale, njo bale bina bashukisha, bina bashukisha. Basi niko tuo mbali kidogo, chabe jito autoriser tuingie ndani, tuo kupembeni, njo hatoko naona bien mais njo bale bana baingiza mu hélicoptère. Ah, ni baya mingi sana, ni baya mingi, walibanya baya mingi, ni baya mingi kabisa, ni baya mingi kabisa, ni baya mingi. Famille njo bale, njo bale, audio itakuwa ya mrefu, mimi nabaonesha vyote. Ndio famille, batoto njo bale bina baingiza mu hélicoptère, njo bale famille, Famille njo bale na batoto njo bale, basa balipata masasi kule forêt, njo bale, njo bale, njo bale bina baingiza mu hélicoptère, banata babeba Ndio niko kambali kidogo, njo bale. Ndio njo bale kabisa. Niko na babeba. Wanakia wakamata. Ndio wanakia wakamata kabisa, njo bale. Njo bale famille. Na soda UPDF alipata balle perdue. Alipata balle perdue UPDF. Soda UPDF alipata balle perdue. Ndio nana kia naenda. Ndio. Famille njo bale. Njo bale ba mama tiketike na batoto. Baliwa babwanabo kule walibapika sana kule kabisa, walibapika sana. Njo bale. Njo bale famille. Ona famille, ona. Njo bale manake bibi natumaliza, njo bale famille, njo bale bibi natumaliza. Ndio. Ona njo bale famille. Njo bale bibi natumaliza, njo bale wanababeba. Okay. Ndio. Na mzungu anaonekana mubao mzungu. Ya mtoto mzungu kabisa, ba Amerika tuna njo binatutesa. Njo binatutesa, tuko mbali, tuko mbali. Ndio, Biakato, tuko Biakato. Banakia beba ba blessé. UPDF ba blessé, bengine balilumia. Na banalu ba mere wa mimba na mtoto benye walipata balle perdue. Ndio njo bale bana nani. Ndio. Banaenda njo bale banaenda. Banadekole banaenda kabisa, banabeba bashenji. Na bado watabapika tu. Na bado kabisa bengine bataogopa kabisa mwile akte, batakimbia. Batakimbia kabisa, batakimbia. Ndio. Manake iko nani akabambi ile, manake njo bale. Ndio unatayarisha kutaka enda. Wanaenda kabisa, wanaenda. Wanabeba bashenji kama wanawapeleka kule wapi? Hatujue kabisa. Hatujue, njo bale wanaenda, wanaenda. Basi famille njo ile efo. Efo njo ile, efo njo ile kabisa. Efo njo ile hapa Biakato. Tuko Biakato hapa kabisa. Ndio. Efo njo ile banaenda. Banaenda, banaenda, banaenda. Ndio. Ndio famille. Njo bale banaenda famille. Basi. Peuple ya Biakato tunafurahi sana kwa acte yenye UPDF iko nafaa. Inafurahi sana. Kere ni ya mingi.
Naam, asante sana na karibu tena kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 24 za mwezi wa 9 2024. Vile vile kuendelea kupata habari zetu za B1 TV. Make sure kwamba una subscribe na kulike na comment pia. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuwa unapata kila taarifa kutoka kwetu. Mimi ni Rajab Akili Kabonga na unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.